Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Tuko Ruangwa hapa wilaya ya Ruangwa kwenye mechi ya Simba na Namungo leo hii. Tupo na Mwakitalima. Habari yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kijua kinawaka, tuko maeneo ya Ruangwa nyumbani kwa Kasimu Majaliwa Majaliwa.
Mmefanya fujo sana tangu mfike.
Hapa toka jana tupo tunafanya vurugu. Hapa ni mwendo wa pweza, mwendo wa samaki, mwendo wa yani michemsho kama yote. Mitaa hii mambo yako vizuri.
Mnahakikisha mnajiandaa kwenda kuishangilia Simba.
Sio kuishangilia Simba tu. Tuna shida na pointi 3.
Mna shida na pointi.
Basi ndio kilichotuleta huko. Swala la kushangilia hilo lipo, lakini kikubwa kilichotuleta huku ni pointi 3 kutoka kwa Namungo FC.
Na imekuwa ngumu kuokota alama 3 kwa Namungo.
Labda niseme sio kwa Namungo tu. Timu yoyote inayocheza na mnyama Simba ni kama anacheza na Real Madrid, ni kama anacheza na Paris Saint-Germain, PSG. Yaani wowote wanaocheza na Simba akidraw tu wamekwenda kufanya sherehe. Ukimfunga Simba watu wamekwenda kufanya sherehe. Kwa hiyo kila mtu anajipapatua apate kucheza na mnyama Simba, lakini sisi bado tunatengeneza timu. Na kutengeneza kwetu timu tuna shida na pointi 3.
Timu mnatengeneza mpaka lini?
Nani? Hata gari huwezi ukatengeneza leo likawaka, ukafanya overhaul ya engine leo hii afu jioni ukalitest, hapana.
Lakini linakuwa zima, wanasema hapa kilichobakia labda kubadilisha vitu vidogo vidogo tu.
Na sisi kwenye timu ya Simba kilicho bado kidogo tu, bado piston na shock mzoba, kidogo na rejeta. Alafu
Ambao ni sehemu zipi hizo sasa au watu gani hao?
nimekwambia tu na rejeta. Unajua rejeta ikianza kupitisha maji inakuwa na feni mbili zina, sasa zile feni zikifungua balai. Kwa hiyo bado feni mbili hazijafungua.
Feni mbili hazijafungua. Za mbele nyuma.
Za mbele feni zinakaa mbele mbele, yani nyuma ya rejeta ya maji pana feni pale zinafungua.
Za mbele.
Alafu zikifungua feni ndio inafunguka turbo. Sasa ikifunguka turbo, sasa ndio utamsikia yule mtu anatoka wilaya ya Vwawa mkoa wa Songwe, Elimu Mpanzu Mkiba Sawala, baada ya kufungua zile feni.
Zinafunguka lini?
Si unaona juzi yule mtu ambaye yule Elimu Mpanzu alifungua feni moja, alikuwa anajaribu feni ikafunguka. Kwa hiyo bado ikifunguka feni ya pili na turbo, hatucheki na wowote.
Wanasema Mgunda familia.
Familia kivipi?
Familia sielewi kupita Simba.
Mbona hawajasema Erasto Nyoni? Wangesema na Erasto Nyoni familia.
Aliyeshika kwenye makali ni nani?
Sio Erasto Nyoni, hata Karabaka si yuko hapa? Waseme naye familia. Lakini sisi kama familia Mgunda sawa, lakini mnyama hapa kuna Simba Sports. Alafu huku kuna Mokola. Ukienda kwenye Namungo kuna Namungo hapa. Huku kuna magodoro.
Unamaanisha
Yale magodoro ya gusa, sukuma, mambo mengine yaendelee. Nikisema hivyo unajua kifupi chake. Kwa hiyo sio familia. Kama familia Juma Mgunda yeye kule yuko kwenye ajira. Mimi sikufichi. Mimi hata mke wangu mwenyewe. Mimi nafanya naye kazi kwenye mabasi. Umeelewa? Lakini akija kunizingua kwenye basi langu namzingua kweli, kwa sababu anataka kuniharibia ugali wangu. Umeona? Kwa hiyo familia ni nyumbani, sio kwenye kazi. Sio kwenye kazi. Huwezi ukaumwa mimi nikawa dokta, eti ukatoka nyumbani kwa sababu unaumwa babako ni dokta, ukapitiliza ndani, umeacha watu foleni. Kaa foleni kule. Haki yote kwa Mtanzania.
mechi tatu mpaka sasa hivi kwa Simba hamjatoboa mbele ya Namungo. Ni sare baada ya sare baada ya sare. Leo utofauti utakuwa wapi, Mwakitalima?
Mbona mechi ya kwanza ya msimu wa ligi tumemfumua pale KMC? Kwa nini draw? Haja draw labda hapa nyumbani.
Nyumbani.
Hapa nyumbani. Sasa leo mwana kulitafuta mwana kulipata. Leo tutamaliza.
Mnamaliza vipi? Yaani kwa sababu wanachojiamini pia kwa upande wao wenyewe wanasema wakiwa nyumbani Simba hatoboi.
Tutampiga goli mbili. Sawa. Sio Simba ile ya wazee. Hii Simba ya vijana.
Leo nakubali kama Simba ilikuwa wazee.
Walikuwepo wachache ambao tuliwaondoa wakaenda sehemu wakawachukua huko nako huko hawachezi vile vile. Wakicheza sana dakika 5. Huku ulikuwa unapewa kipao mbele kwamba kaa viti vya mbele upate supu. Sasa hivi unasubiri mpaka supu waongeze maji. Ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba walioko Tanzania nzima na Ruangwa hii, leo watulie. Leo watulie. Shida yetu ni pointi 3, na ukiona mtu anaongoza ligi ujue mnyama hajacheza.
Ukiona?
Ukiona mtu amekaa pale juu, mnyama hajacheza.
Kuna mechi mbili tofauti sasa hivi bwana.
Mechi mbili tofauti na pointi ngapi? Ndiyo kauli ya ubaya ubwela. Itaendelea ubaya ubwela mpaka tunamaliza msimu huu. Alafu tukija msimu ujao tutakuja na nyingine. Kuna picha moja linaitwa Wobas. Sijui watoto wa 2000 hamyafahamu mapicha hayo. Kuna picha linaitwa Wobas. Watakutana nalo msimu ujao.
Sawa, shukrani Mwakitalima.
Bana, asante.
Kila la heri.
Mimi naomba tukutane tu baada ya mechi. Maana na nyinyi waandishi siku hizi mkiona Simba kapasua tu mnakimbia. Tukutane baada ya mechi.
Tutakutana.
Haina shida.